Taarifa kwa umma kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hii ni taarifa ambayo ni kuelekea jeshi la polisi. Taarifa hii inazungumza hivi: Jeshi la polisi mkoa wa Pwani limetoa taarifa ya uongo na ya kupotosha kuhusu kukamatwa kwa wanachama wetu tarehe 16 Agosti ya mwaka 2025 huko Kibaha mkoani Pwani kwa madai kwamba walikuwa wanapanga njama za uhalifu. Chadema tunapinga vikali taarifa hiyo na tunasema wazi kuwa ni njama za serikali ya CCM kutumia jeshi la polisi kama chombo cha kuwakandamiza wapinzani na kuua demokrasia nchini. Waliokamatwa walikuwa kwenye kikao halali cha chama kilichoitishwa kwa mujibu wa katiba ya Chadema na sheria za nchi. Tunajiuliza maswali ya msingi ambayo kila Mtanzania pia anapaswa kujiuliza. Swali la kwanza, hivi kweli uhalifu unaweza kupangwa kwenye ukumbi sehemu ya hadhara? Kama kuna uhalifu, kwa nini upangwe wazi wazi na si kwa siri? Swali la pili, kwa nini polisi wanapata taarifa za uhalifu pale tu viongozi wa wanachama na wanachama wa Chadema wanapokutana? Swali la tatu, polisi hawawezi kupata taarifa za kiintelijensia kuhusu watu wanaotekwa, kupotea au kushambuliwa ambao mara nyingi ni wanachama wetu, lakini wana uwezo mkubwa wa kugundua uhalifu kila mara Chadema ikifanya kikao chake cha ndani. Tunasema kwa wazi kwamba tuhuma hizi ni za kubuniwa ili kuhalalisha ukandamizaji wa kisiasa. Vitendo hivi vinavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan ibara ya 20 na ya 21 zinazolinda haki ya wananchi kuunda na kuwa wanachama wa vyama vya kisiasa. Taarifa inaendelea kwa kusema, Chadema tunaitaka serikali na jeshi la polisi, kwanza, kuwaachia mara moja wanachama wetu wote waliokamatwa bila masharti yoyote. Mbili, kusitisha mara moja vitendo vya kubambikiza wananchi kesi za uongo. Tatu, kuwajibika kwa kushindwa kulinda maisha na usalama wa raia badala ya kuwa sehemu ya kueneza vitisho na dhuluma. Tunatoa wito kwa wananchi wote, wadau wa demokrasia na jumuiya ya kimataifa kushuhudia ukatili huu wa kisiasa na kuungana nasi katika kupinga jaribio la kuua demokrasia nchini Tanzania. Hii imetolewa siku ya Jumatatu Agosti 18 mwaka 2025 na Brenda Rupia. Huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa sodakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.